Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa wimbo wa dunia. Ni miongoni mwa masuala mengi yanayohitaji kujadiliwa kwa sababu tangu karne ya 20 ongezeko la joto duniani kwa kiasi kikubwa limesababishwa na shughuli za binadamu, huku madhara yake yakiathiri maisha ya binadamu, wanyama na mazingira kwa ujumla. Watafiti mbalimbali duniani wamekuwa wakitoa matokeo ya tafiti zao kuhusu tabia nchi na hali ya hewa, matokeo ambayo yanaonekana toka bara la Afrika hadi bara la Antarctica. Tabia nchi ya dunia inabadilika kwa kasi. Ongezeko la joto duniani ambalo linatajwa kuwa nyuzi za Celsius 1.8 tangu mwisho wa karne ya 19 limesababishwa na uzalishaji wa gesi joto na hewa ya ukaa ambazo ni matokeo ya shughuli za binadamu katika viwanda, kilimo na uzalishaji na utumiaji wa nishati, ukilinganisha na sababu asilia ambazo zinachangia kwa kiasi kidogo. Mathalan, shughuli za viwanda na nishati zimeongeza kiwango cha hewa ya ukaa angani kutoka chembechembe 280 kati ya chembechembe milioni 1 za hewa ya ukaa hadi kufikia chembechembe 414 kati ya chembechembe milioni 1 za hewa ya ukaa ndani ya kipindi cha karne moja iliyopita. Tanzania ni nchi mwanachama wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC ulioanzishwa mwaka 1992. Mpango huu unazitaka nchi wanachama kupunguza gesi joto katika anga ambazo ndizo sababu za mabadiliko ya tabia nchi. Profesa Suzana Agustino ni rasi wa ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Anaeleza zaidi kuhusu hali ya mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi tumekwisha kuziona, na nafikiri baadhi yenu ni wana mazingira wa muda mrefu, mmekwisha kusambaza taarifa zake, lakini ni pamoja na kuongezeka kwa ukame na mafuriko ya mara kwa mara, uhaba wa chakula na maji, kuenea na kulipuka kwa magonjwa ya kuambukiza kama malaria na homa ya bonde la ufa, hususan katika maeneo ambako hayakuwepo. Maeneo ya nyanda za juu kusini yalikuwa hayana malaria, sasa hivi tunaiona. Pengine ni kutokana na haya mabadiliko. Lakini tuna wenzetu mliotoka jiji la Dar es Salaam, mafuriko ya mto Msimbazi sasa yamekuwa ni kero tofauti na miaka ya nyuma, na yenyewe bado taarifa tunakusanya ili tuweze kusema ni kweli pana mabadiliko tabia nchi au ni hali ya hewa imeyumba. Lakini kumekuwa na changamoto ya kuyeyuka kwa theluji katika milima mirefu. Kuna wakati hata mlima wetu Kilimanjaro walituambia ni sababu hiyo. Lakini pia kwenye ncha za dunia theluji inayeyuka. Na vile vile kumekuwa na kutoweka kwa visiwa vidogo pamoja na bioanuwai.
Aidha, Tanzania ina kituo cha kitaifa cha uratibu wa hewa ya ukaa ya National Carbon Monitoring Center kilichopo Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine mkoani Morogoro. Kituo hiki kilianzishwa Januari mosi mwaka 2016 kwa msaada kutoka serikali ya Norway. Miongoni mwa madhumuni ya kuanzishwa kwa mradi wa kituo hicho ni kuanzisha mfumo wa kupima, kuwasilisha na kuhakiki takwimu na utayarishaji wa takwimu rejea za misitu.
Shughuli zetu tunazozifanya ni kukusanya takwimu za hewa ukaa nchini, na kama tunazikusanya kwenye sekta tano ambazo ni sekta ya matumizi ya ardhi, sekta ya nishati, sekta ya taka, sekta ya viwanda na sekta ya kilimo. Kwa hiyo tukishazikusanya hizo data tunazichakata na kuziwasilisha mahali panapostahili. Kwa kuanzia tulianza na sekta ya matumizi ya ardhi na tumetoa takwimu za upotevu wa misitu Tanzania na vile vile takwimu za kiasi cha gesi joto kinachozalishwa hapa Tanzania kutokana na sekta hiyo. Takwimu ya upotevu wa misitu tuliyokuwa nayo ni kwamba zinapotea hekta 469,000 kwa mwaka, wakati takwimu za gesi joto tunazalisha tani 43,000, milioni 43.7 zinazalishwa kwa mwaka kutokana na sekta zote, hiyo sekta ya matumizi ya ardhi tuliyokuwa nayo. Labda niseme tu kwamba watu wanachanganya, ukisema gesi joto Una maana ya hizi gesi joto zote, ambapo inajumlisha vile vile na hii hewa ya ukaa ambayo ni carbon dioxide. Lakini ukisema hewa ukaa una maana ya carbon dioxide tu, zile nyingine hazipo. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya hiyo gesi joto na hewa ukaa.
Licha ya kuwa athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania zimejidhihirisha katika sekta kama vile kilimo, utalii na uvuvi, tayari kuna juhudi za kitaifa na kimataifa za kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya mipango hii ni biashara ya hewa ya ukaa, yani carbon trading.
Kuna juhudi za kitaifa na kimataifa zinafanyika kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa, na mojawapo ya jitihada hizo ni mikakati hii ya kufanya biashara ya carbon au hewa ukaa. Na biashara ya carbon ya misitu ilikuwa inawezekana tu kupitia sera ya maendeleo safi, yani Clean Development Mechanism au tunaita CDM, ya itifaki ya Kyoto ya huu mpango wa Umoja wa Mataifa wa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Na shughuli hii inajumuisha shughuli za upandaji miti mipya ili tuweze kufyonza ile hewa ukaa. Licha ya kuwa na eneo kubwa la misitu, Tanzania haikupata miradi hii ya CDM kwa ajili ya kupanda miti chini ya itifaki ya Kyoto kwa sababu ya ukosefu wa utaalamu na teknolojia. Hatujaweza kufaidika. Hata hivyo, kupitia mkataba wa Paris wa Disemba 2015, uhifadhi wa misitu ya asili umetambuliwa rasmi na nchi wanachama wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa na kuwa sera mpya ya kupunguza tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Na sera hii inajulikana kama MKUHUMI. Sijui kama wana mazingira mmeshausikia MKUHUMI, lakini MKUHUMI maana yake ni mkakati wa kupunguza upotevu na uharibifu wa misitu nchini Tanzania, au kwa lugha nyingine unakuta wameuita REDD Plus, au wanaandika wanafupisha REDD, wanaweka na alama ya kujumlisha mwishoni. MKUHUMI katika taifa hili tulianza siku nyingi, tulianza miaka 2009 na nadhani tulifanya majaribio kama taifa, sisi kama taifa na tuseme Afrika ya Mashariki tuko mbele, tulifanya majaribio, tukaandaa sera za MKUHUMI, tukautangaza sana MKUHUMI, tukaenda vijijini. Nafikiri baadhi ya wanamazingira.
Ni hatua ya kuanzisha mradi wa kaboni ni mchakato. Unaanza kwanza unabainisha eneo unalotaka kulifanyia kazi. Kama unataka upande miti, kama unataka utunze msitu, au kama ni miradi mingine inayohusiana na taka au inayohusiana na nishati, lazima ubainishe kwamba kitu unachokifanya ni kitu gani na sehemu gani unayotaka kufanyia. Baada ya hapo unatakiwa uandae makabrasha ya mradi. Na hayo makabrasha kuna vigezo kama vitano hivi ambavyo unatakiwa uvitimize. Ukishaonana na wataalamu wakakushauri jinsi gani ya kutimiza hivi vigezo, ndio unaweza sasa takwimu zako zikajulikana kiwango cha hewa ukaa unachozalisha na unachotaka ukifyonze humo kwenye mradi wako, ili sasa watu wanaotaka kununua waje kwako na kununua. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inachukua mlolongo wa vitu vingi ambavyo lazima waone wataalamu wanaohusika na hizo sekta ili wakuelekeze jinsi gani ya kuweza kukokotoa hizo takwimu na kuandaa yale makabrasha ya mradi na kuweza kuyawasilisha.
Katika kuchagiza juhudi za ukuzaji wa uelewa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya hewa ya ukaa, Kituo cha Kitaifa cha Uratibu wa Hewa Ukaa NCMC kiliandaa semina maalum kwa waandishi wa habari za mazingira kupitia Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira JETI, kujifunza zaidi kuhusu majukumu ya kituo hicho na jinsi waandishi hao wanavyoweza kukuza uelewa kwa wananchi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya hewa ya ukaa nchini Tanzania. Aliyekuandalia na kukusimulia makala haya, mimi ni Venance Majula.